Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri basi ni dhahiri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu linalosema Injili ya Ufalme wa Mungu, na wiki hii tunaangalia sifa na tabia ya Ufalme wa Mungu. Na kabla ya kuendelea tu nikukumbushe kwamba mafundisho haya pia yanapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Lakini pia kama ungependa kupata mafundisho kwa njia ya sauti, basi tunapatikana katika mtandao wa kijamii unaoitwa Telegram. Telegram inafanya kazi kama WhatsApp. Nenda kwenye Play Store, pakua application hiyo, kisha tutumie ujumbe mfupi, sema niunge, nawe utaungwa katika group linaloitwa Mwanafunzi wa Kristo. Namba ni 0789500242, 0789500242. Fanya hivyo nawe utaunganishwa. Nitoe shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kila itwapo leo. Lakini zaidi ya yote umekuwa ukihamasisha wengine nao waweze kusikiliza. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Nasema asante sana kwa maombi yako. Maombi yako yanaleta tofauti kubwa sana sana. Na mwisho ninamshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, na unachangia gharama za kupeleka Injili kwa njia ya redio, na hivyo kusababisha maisha ya watu mamia kwa maelfu kuguswa na kuweza kubadilishwa na kuanza kumpenda na kumgeukia Mungu na kumfurahia. Kwa hiyo nasema hongera sana sana. Huwezi ukajua tu tofauti ambayo unasababisha katika maisha ya watu, lakini nakuhakikishia kuna siku utakaposimama mbele ya Kristo atakuonyesha mamia kwa maelfu ya watu ambao maisha yao yalibadilika kwa sababu ya vipindi vya Neema na Kweli, vipindi ambavyo wewe uliwezesha kwa kuchangia gharama ya kupeleka katika redio. Baada ya kusema hayo basi pia nikukaribishe wewe ambaye unanisikiliza kwa mara ya kwanza na kukaribisha katika mafundisho ya Kristo. Hapa tunakufundisha kufikiri kama Kristo na wala sio kufikiri kama Adamu. Hivyo kama umekuwa ukifundishwa kufikiri kama Adamu, utakaposikia mafundisho haya kwa mara ya kwanza yatakupa shida kidogo. Lakini naamini ukitupa siku tatu mfululizo basi itamruhusu Roho Mtakatifu kuleta mabadiliko ndani mwako, nawe utaanza kufurahia mafundisho ya Kristo na kujua kile ambacho Kristo alikufanyia kwa niaba yako, na hivyo kuweza kufaidi na kushiriki katika matunda yake. Baada ya kusema hayo basi nataka tupige hatua. Kumbuka tuliishia ama tulikuwa tunaangalia vipindi vilivyopita kwamba ufalme wa Mungu ni ufalme ambao asili yake ni ya mbinguni, lakini ufalme huo sasa hivi unatenda kazi hapa duniani kutokea ndani ya mtakatifu. Na tukasema basi mimi na wewe kama watakatifu ambao makao makuu ya ufalme wa Mungu yako ndani yetu, basi tunawajibika kuhakikisha kwamba ufalme huu unadhibiti na kutawala katika maeneo yetu. Nikakupea kwenye kitabu cha Danieli, nikakuonyesha kwamba kuna kitu anaita double kingdoms, kwamba katika serikali yoyote unayoiona hapa duniani, katika ulimwengu wa roho kuna serikali nyingine. Sasa inaweza ikawa ni serikali ya Mungu ama inaweza ikawa ni serikali ya Ibilisi. Na kwa maana hiyo basi sisi kama watakatifu tunawajibika kuhakikisha kwamba serikali ya Mungu, ya ufalme wa Mungu ndio inayotawala serikali iliyoko katika damu na nyama. Pasipo maombi yetu serikali ya Mungu haiwezi kuwa na udhibiti. Na ndio maana nilifundisha na nikaandika kwenye kitabu cha Nguvu ya Ukiri. Kama hujapata ukatafuta ukaona jinsi ambavyo mamlaka inavyotenda kazi. Kama ulielewa ama ulisoma kitabu cha Nguvu ya Ukiri utakuwa unaelewa nazungumza nini. Baada ya kusema hayo nataka nikupeleke kwenye kitu kimoja. Sasa mtu akauliza kwamba okay, sasa nitajuaje sasa wakati huu ni wakati natakiwa kufanya maombi ili serikali ya Mungu iweze kudhibiti, ichukue udhibiti katika eneo linalohusika. Na pimaje kujua kwamba utawala ama uongozi ulioko katika kijiji chetu, uongozi utawala ulioko katika wilaya yetu na katika mkoa wetu na hata katika taifa, najuaje, nawezaje kupima kama kinachoendelea hapo kinakubaliana na kile ambacho Mungu anataka ama hakubaliana na kile ambacho Mungu anataka? Ni nyepesi sana. Kitu cha kwanza, twende kwenye Isaya mlango wa 9.
Isaya mlango wa 9, nitazungumza kwa kifupi tutafuta tena kwenye pointi nyingine. Isaya 9 mstari wa 6 hadi wa 7. Hii ni kifungu cha maneno ambacho kinatumika sana kipindi cha Christmas, tunapokumbuka kuzaliwa kwa Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo Isaya 9:6 hadi 7 anasema hivi: maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake. Naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. Anasema maongeo ya enzi yake na amani yake, ama kuongezeka kwa enzi yake na amani yake hayatakuwa na mwisho kamwe. Katika kiti cha enzi cha Daudi na ufalme wake kuuthibitisha na kuutegemeza kwa kuhukumu na haki, tangu sasa na hata milele. Wivu wa Bwana utafanya haya. Sasa nataka nisome mstari ule wa 7 kwenye tafsiri ya Neno na tafsiri ya Biblia Habari Njema, tusikie anavyosema. Tafsiri ya Neno anasema hivi: kuongezeka kwa utawala wake na amani yake hakutakuwa na mwisho. Kwa hiyo kuongezeka kwa utawala na amani ya Yesu Kristo hakutakuwa na mwisho. Atatawala katika kiti cha enzi cha Daudi na juu ya ufalme wake. Anasema na juu ya ufalme wake. Umesikia hiyo? Na juu ya ufalme wake, na juu ya ufalme wake. Anasema akiuthibitisha na kuutegemeza kwa haki na kwa adili, tangu wakati huo na hata milele. Wivu wa Bwana mwenye nguvu zote utatimiza haya. Biblia Habari Njema anasema utawala wake utastawi daima, amani ya ufalme wake haitakoma. Atachukua wadhifa wa mfalme Daudi na kutawala juu ya ufalme wake, na kutawala juu ya ufalme wake. Umeona double stroke? Na kutawala juu ya ufalme wake, ataustawisha na kuimarisha kwa haki na hukumu. Kwa hiyo anasema ufalme wa Mungu unatenda kazi katika haki na hukumu. Kwa Kiingereza tunasema righteousness and justice. Righteousness and justice. Kwamba katika haki na utoaji wa haki. Kwa hiyo msingi wa ufalme wa Mungu ni haki na utoaji wa haki, haki na hukumu. Na kwa maana hiyo basi, kama uongozi wote uko mahali alafu hakuna haki, kama uongozi wote uko mahali alafu hautoi haki kwa watu wake, kama una mahakama kwa mfano haitoi haki kwa watu wake, manake mbele ya macho ya Mungu hilo jambo linakuwa sio sahihi. Mungu ameweka mamlaka zote duniani, ama mamlaka zote zimeingia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba haki na hukumu inatendeka. Kwa sababu ukisoma Zaburi ya 97 mstari wa 3 anasema Bwana ameweka kiti, anasema kiti cha enzi cha Bwana, anasema haki na hukumu ndio msingi wa kiti cha enzi cha Mungu, ama kiti cha enzi cha Bwana. Kwa nini? Kwa sababu Zaburi ya 33 mstari wa 5 anasema Bwana anapenda nini? Haki na hukumu. Kwa hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukapima, na tunafahamu mara nyingi sana. Kwa mfano ukifuatilia kwenye historia ya dunia, kwa mfano kule taifa la Urusi walikuwa wanatawaliwa na ukomunisti, na ukomunisti ndio ulikuwa unatawala, na ukomunisti ulikuwa unapinga kwamba hakuna Mungu, na ukomunisti ulikuwa unaonea watu, ulikuwa unatesa watu. Na kwa maana hiyo Wakristo wengi sehemu mbalimbali duniani wakawa wakifanya maombi usiku na mchana mpaka utawala wa USSR ama Usovieti uanguke. Na guess what? Ukaanguka. Kulikuwa kuna ukuta kati ya Ujerumani Magharibi na Ujerumani Mashariki, wanaita Berlin Wall, ule ukuta uliokuwepo pale Berlin. Na kwa maana wa mashariki walikuwa wanaonewa kwa sababu walikuwa wako chini ya ukomunisti. Wakristo walifanya maombi usiku na mchana mpaka ule utawala wa kikomunisti ukaanguka, na ule ukuta uliokuwa unatenganisha Ujerumani ukaanguka, na Ujerumani ukawa taifa moja. Kwa hiyo tuna rekodi na tuna historia ya maombi kufanyika na mabadiliko yakatokea. Nakumbuka ni kama siku chache zilizopita tu nilikuwa naangalia kipindi fulani kwenye YouTube, na wakaonyesha picha usiku ya Korea Kaskazini na Korea Kusini. Kwa hiyo imepigwa picha ya satellite usiku. Ukiangalia utashangaa kabisa. Korea Kusini utaona kumejaa taa, kumejaa nuru, kumejaa mwanga. Korea Kaskazini ni giza tupu. Na inakuonyesha ni Korea Kaskazini hawaamini kama kuna Mungu. Korea Kusini wanaongozwa na Ukristo, wameokoka, wanampenda Mungu, wanaamini kwenye kanuni za ufalme wa Mungu. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba mahali popote ambako ufalme wa Mungu unakuwa utawali, basi giza linakuwa limetawala. Ufalme wa Mungu ni ufalme wa nuru, na ufalme wa giza, ufalme wa shetani ni ufalme wa giza. Kwa hiyo maana yake mimi na wewe tunawajibika basi kuhakikisha kwamba ufalme huu ambao unatokea mbinguni na sasa hivi unatenda kazi kutokea ndani mwetu, kwamba unatamalaki katika eneo la maisha yetu. Baada ya kusema hayo, tupige hatua nyingine. Sasa Kwa kuwa tuliona nizungumze kitu kingine. Kwa kuwa tumeona katika Luka 17 mstari wa 20 na 21, Bwana Yesu anasema ufalme wa Mungu umo ndani yenu. Na kwa maana sifa nyingine ya ufalme wa Mungu maana yake ni kwamba ni ufalme unaotenda kazi hapa duniani sasa hivi. Hiyo ni sifa nyingine ya pili. Kwa hiyo sio tu kwamba unatokea mbinguni lakini pia ufalme huo unatenda kazi hapa duniani sasa hivi. Na kwa maana hiyo basi ufalme huo una nini? Una impact, una nini? Una mguso katika maisha yako ya kila siku. Shida ni kwamba watu wengi tunaposoma na kusikia habari za ufalme wa Mungu, akili zetu tunaona ya ufalme wa Mungu, sawa. Ngoja nikwambie rafiki, kama maisha yako wewe na mimi hayatawaliwi na hayako chini ya udhibiti wa ufalme wa Mungu, basi ni dhahiri maisha yako ama maisha yangu yako chini ya udhibiti wa ufalme wa shetani. Hakunaga neutral, hakunaga katikati rafiki. Huwezi ukasema mimi si mchokozi ibilisi, sina ugomvi na Mungu wala sina ugomvi na ibilisi. Hamnaga hiyo kitu. Either uko chini ya Mungu ama uko chini ya ibilisi. Either uko chini ya ufalme wa shetani ama uko chini ya ufalme wa Mungu. Hakuna neutral. Hakuna neutral. Na kwa sababu hiyo, ama ni mapenzi ya shetani ya ufalme wa giza ndio yanatendeka katika maisha yako, ama ni mapenzi ya ufalme wa Mungu ndio yanatendeka katika maisha yako. Sasa ili uweze kuwa makini, basi unatakiwa utambue kwamba sifa na tabia mojawapo ya ufalme wa Mungu ni kwamba sio tu kwamba umetokea mbinguni, lakini ufalme huo huko hapa duniani na unatenda kazi sasa hivi na unaleta matokeo sasa hivi. Na kimsingi kabisa ndivyo ambavyo Mungu alikusudia mimi na wewe tuendeshe maisha yetu. Ufalme huu uko ndani mwetu, na ufalme huu una kila kitu, na ufalme huu unatawala kila kitu. Kwa kama ufalme wa Mungu uko ndani yako wewe na uko ndani yangu mimi, na ufalme huu wa Mungu unatawala vitu vyote, maana yake ni kwamba wewe una uwezo wa kutawala vitu vyote. Unatawalaje? Unatawala kupitia ufalme wa Mungu. Okay, ili swala labda nilieleweshe tena. Najua nasema kama unarudia rudia mwalimu. Ya, narudia ili tuelewe. Tuko sawa sawa. Okay, twende mistari mitatu tutasoma. Alafu tutaichambua. Kumbuka tunataka kuangalia sasa kwamba ufalme wa Mungu unatenda kazi hapa duniani sasa hivi. Kunasema is the kingdom of here and now. Ni ufalme unaotenda kazi sasa hivi hapa duniani. Okay. Zaburi ya 109 tuliona kwamba Bwana ameweka kiti chake cha sorry, sio 109. Oh. Zaburi ya 103 mstari wa 19 tuliona kwamba Bwana ameweka kiti chake cha enzi mbinguni na ufalme wake unatawala vitu vyote. Bwana ameweka kiti chake cha enzi mbinguni na ufalme wake unatawala vitu vyote. Sasa ukiwa na hilo kichwani, sikia kwenye Zaburi ya 115 na mstari ule wa 16. Zaburi ya 115 mstari ule wa 16. Anasema hivi, anasema Bwana anasema mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi au dunia amewapa wanadamu. Neno anasema hivi, mbingu zilizo juu sana ni mali ya Bwana, lakini dunia amempa mwanadamu. Kwa hiyo mbingu ni mbingu za Bwana, bali dunia amempa mwanadamu. Biblia mara nyingine anasema hivi, mbingu ni mali yake Mwenyezi Mungu, bali dunia amewapa binadamu. Kwa hiyo anasema mbingu ni za Bwana, nchi ama dunia amepewa mwanadamu. Sasa kumbuka, anasema Bwana ameweka kiti chake cha enzi mbinguni na ufalme wake unatawala vitu vyote. Kwa hiyo kama ufalme wa Mungu unatawala vitu vyote na dunia amempa mwanadamu, basi ni dhahiri ufalme huu wa Mungu unatawala hapa duniani kupitia nani? Mwanadamu. Na ndio maana Mwanzo 1:26 anasema hivi. Mwanzo 1:26 anasema hivi. Anasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Kwa hiyo Mungu amempa mwanadamu mamlaka ya kutawala hapa duniani ili ufalme wake Mungu ambao unatawala vitu vyote utende kazi kupitia huyu mwanadamu. Na kwa maana hiyo rafiki, mwakilishi wa ufalme wa Mungu hapa duniani ni wewe.
Anayeruhusu ufalme wa Mungu utende kazi hapa duniani ama usitende kazi hapa duniani ni wewe, sio Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amechukua mamlaka yake hiyo inayotawala vitu vyote kwa hapa duniani, ameamua kuiweka ndani ama kuiweka chini ya mwanadamu. Na kwa maana hiyo mimi na wewe ndio tuna kauli ya mwisho. Sasa nilifundisha kule kwenye utangulizi, nikasema mamlaka hii ambayo amepewa mwanadamu amepewa milele, hajapewa siku 3 wala siku 4. Na nikakwambia mamlaka hii inapotenda kazi chini ya uzima, maana yake chini ya Mungu, inaitwa ufalme wa Mungu. Mamlaka hii ya mwanadamu inapotenda kazi chini ya mauti, maana yake chini ya ibilisi, inaitwa ufalme wa shetani ama ufalme wa giza. Na kwa maana hiyo unaweza ukapiga hesabu kwamba kila mtu aliyezaliwa mara ya pili uzima wa Mungu uko ndani mwake, na kwa maana hiyo ufalme wa Mungu uko ndani mwake na unatenda kazi kupitia yeye. Na kila mtu ambaye hajazaliwa mara ya pili, maana yake ni kwamba ufalme wa giza uko ndani mwake na ufalme wa giza unatenda kazi kupitia ndani mwake. Kwa lugha nyingine, ulipozaliwa mara ya pili ulipata uzima, na huu uzima ukasababisha mamlaka uliopewa na Mungu iwe ufalme wa Mungu. Na wale ambao hawajazaliwa mara ya pili bado mauti inatenda kazi ndani mwao, na kwa maana hiyo ufalme wa giza unatenda kazi katika maisha yao. Tunakwenda sawa sawa? Okay, tuko vizuri. Na kwa sababu hiyo sasa, kwa kuwa ufalme huu unatenda kazi sasa hivi na hapa duniani sasa hivi, maana yake ni kwamba mimi na wewe ndio tunawajibika kuhakikisha kwamba ufalme unatamalaki na kutenda majukumu yake. Sasa kumbuka tena nikakuonyeshe Mathayo 6. Maana tusiposoma mistari hii, Mathayo 6 9 hadi 10 itatosha. Mathayo 6 9 hadi 10. Bwana Yesu anasema hivi: basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Kwa hiyo kazi na wajibu wa ufalme wa Mungu ni kuhakikisha mapenzi ya Mungu yanatimizwa hapa duniani kama ilivyo mbinguni. Sasa ili niweze kujua mbinguni panafananaje, maana yake ni kwamba kuna njia mbili. Njia ya kwanza ni kupita katika neno lake na kuangalia mbinguni pakoje. Lakini njia ya pili ambayo ni nyepesi kabisa ni kuangalia Bwana wetu Yesu Kristo jinsi alivyoenenda. Chochote ambacho Bwana Yesu alikiruhusu, basi maana yake mbinguni kinaruhusiwa. Chochote ambacho Bwana Yesu alikikataa, maana yake ni kwamba mbinguni kinakataliwa. Kwa hiyo njia nyepesi ya mimi kujua kipi ni mapenzi ya Mungu na kipi sio mapenzi ya Mungu, kipi kinaruhusiwa na kipi hakiruhusiwi, ni kwa kumwangalia Bwana wangu Yesu Kristo. Sijui kama unanipata hapo rafiki. Natakiwa nimwangalie yeye. Yeye ndiye atakayenijulisha. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tunaona na yeye alizunguka akihubiri habari njema za ufalme wa Mungu. Kwa mfano, twende mlango wa 9 nikakuonyeshe. Mlango wa 9 mstari wa 35 anasema hivi. Mathayo 9:35 anasema hivi. Anasema naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Kwa hiyo automatically basi napata picha kwamba mbinguni magonjwa na madhaifu hayaruhusiwi. Na kwa maana hiyo, kwa kuwa mimi sasa hivi ndio ninaobeba ufalme wa Mungu na ufalme wa Mungu uko ndani mwangu, ninawajibika kuhakikisha kwamba magonjwa na maradhi hayaruhusiwi, sio tu katika familia, sio tu katika maisha yangu mimi binafsi, lakini pia katika familia yangu na katika kijiji au mtaa ninaokaa. Na kwa maana naweza nikaipanua nikapeleka mpaka kwenye wilaya, kwenye mkoa, mpaka kwenye taifa. Huo ndio wajibu wangu. Unasema nalifanyaje hilo? Nafurahi kwamba umeuliza. Twende kwenye Mathayo 16. Mathayo 16 mstari ule wa nianze. Petro amepata ufunuo kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa hiyo mstari wa 18 Bwana Yesu anamwambia hivi: nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Mstari wa 19, nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Sasa anapozungumzia kufunga ni zaidi ya kuwaza habari ya minyororo. Kwa lugha nyingine anazungumzia lolote ambalo utaliruhusu. Ngoja niangalie kwenye TKU, sijui amesema nini. Labda tuone anza kama ameweka kitu, maana naye ana surprises za kosi. Anasema hivi: nitawapa funguo za ufalme wa Mungu. Hii ni TKU.
Mnapohukumu hapa duniani, hukumu hiyo itakuwa hukumu ya Mungu. Haleluya. Na mnapotamka msamaha hapa duniani, msamaha huo utakuwa msamaha wa Mungu. Kwa hiyo mkihukumu mnahukumu, mkisamehe mmesamehe. Biblia habari njema anasema hivi, nitakupa funguo za ufalme wa mbinguni, kila utakachofungua duniani kitafungwa, kila utakachofunga duniani kitafungwa pia mbinguni, kila utakachofungua duniani kitafunguliwa pia mbinguni. Sasa kumbuka, ufalme wa Mungu unatenda kazi kupitia wewe. Hapa duniani unatawala kupitia wewe. Kwa hiyo anasema lolote utakaloliruhusu mbingu itaruhusu, lolote utakalolikataa mbingu itakataa. Kwa hiyo tungeweza kusema kwamba sababu kwamba maisha yako yamejaa umaskini na mchapiko sasa hivi ni kwa sababu wewe umeruhusu. Ungekataa umaskini na mchapiko, mbingu pia ingehakikisha, serikali, ufalme wa Mungu ungehakikisha kwamba umaskini na mchapiko unaondoka. Ungekataa magonjwa na maradhi katika maisha yako na katika familia yako, basi maana yake ni kwamba ufalme wa Mungu unaingia kazini na kuhakikisha kwamba unazuia magonjwa na maradhi yasije. Sasa niweke kitu kimoja hapa. Funguo hizi za ufalme wa mbinguni ama ufalme wa Mungu zinafanya kazi ya nini? Anasema kwa ajili ya kufunga na kufungua. Sasa kwenye kanisa wamekuwa ni mabingwa wa kufunga. Ibilisi na kufunga hivi, ibilisi na kufunga vile, pepo na kufunga hivi, pepo na kufunga vile. Lakini huwa hawafungui. Kumbuka hizi funguo umepewa kwa ajili ya kufunga na kufungua, kwa ajili ya kuruhusu na kwa ajili ya kukataza. Kwa hiyo ukiruhusu umasikini katika maisha yako, basi umasikini utaruhusiwa na mbingu. Ukikataa umasikini katika maisha yako, basi umasikini utakataliwa. Kwa mimi na wewe tunataka tutumie mamlaka tuliopewa kuhakikisha kwamba mapenzi ya Mungu yanatimia sasa hivi hapa duniani, sio wiki ijayo, sio mwaka ujao. Wengine mnasubiria siku mkifa mkawe na maisha mazuri mbinguni. Amesema hivi, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama ilivyo mbinguni. Wakati gani? Sasa hivi. Kwa huhitaji kusubiri mpaka uende mbinguni kuanza kuishi na kuonja na kufaidi maisha ya mbinguni hapa duniani. Una uwezo wa kutumia mamlaka uliopewa. Unasema natumiaje mamlaka? Jina la Yesu. Jina la Yesu. Lolote utakalolitamka katika jina la Yesu ama kupitia jina la Yesu Kristo, ukasema katika jina la Yesu Kristo, magonjwa na maradhi, umaskini na vifungo, ninawaamuru, hakuna ruhusa, hamruhusiwi kutenda kazi katika maisha yangu. Ninyi sio sehemu ya maisha yangu. Ninawakataa, ninawaamuru ondokeni wala msirudi tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Guess what? Ufalme wa Mungu unaingia kazini kuhakikisha kwamba ugonjwa, maradhi, umaskini, vifungo vinakaa mbali na mimi. Alafu wakati unasema katika jina la Yesu Kristo ninafungulia afya, ninafungulia uzima, ninafungulia ustawi. Unasema Baba, asante kwa ajili ya malaika ambao wanaingia kazini kunifanikisha na kunistawisha katika maeneo yote ya maisha yangu. Si, kwa hiyo unaona umefunga na kufungulia. Wengi mnaishia kufunga tu alafu hamfungulii. Kwa hiyo mnafunga alafu hamfungulii. Unatakiwa ufunge na kufungulia. Ama wakati mwingine utafungulia alafu na kufunga. Sijui kama unanielewa. Ya wakati mwingine utafungulia na kufunga. Wengine mnahitaji kufungua pesa zenu, fedha zenu zimekuwa bound, zimefungwa na ibilisi kwa sababu ya ufahamu mbovu. Kwa hiyo ukishapata ufahamu sahihi, you need to lose that money. Unabidi uiachilie. Mwambie katika jina la Yesu Kristo fedha na kufungua katika jina la Yesu Kristo katika maisha yangu. Kuanzia leo hii utaanza kuflow, utaanza kutiririka kama vile ambavyo Mungu amekusudia utiririke katika maisha yangu, ili niwe na utele, niwe na utoshelevu siku zote, niweze kusupport gospel, niweze kuhakikisha kwamba injili inasonga mbele. Hivyo ndivyo ambavyo tunatumia mamlaka zetu. Sasa ngoja tuitesti. Wanasema tutesti mitambo kwenye afya. Weka mkono kwenye kichwa, kwenye kifua chako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, kila aina ya ugonjwa, kila aina ya udhaifu, kila aina ya kifungo, kila aina ya makandamizo, kila aina ya kazi ya ibilisi, nasema wakati wako umeexpire, uruhusiwi kukaa katika huyo mtu, toka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninafungulia uzima sasa hivi kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye unyayo. Baba, asante kwa ajili ya malaika ambao wanahakikisha ndugu anayenisikiliza anakaa katika afya njema, katika afya iliyo bora, anakaa katika furaha na katika amani yako katika maeneo yote ya maisha yake. Amen. Testi, angalia, jaribu. Check kile ambacho kwa kinasumbua, angalia kitu kimeclear. Kama hujampokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, nikupe fursa uweze kufanya namna hiyo. Fanya maombi yafuatayo yatoka katika vilindi vya moyo wako. Sema, Bwana Yesu, ninaamini wewe ni mwana wa Mungu. Ulikufa msalabani ili uondoe dhambi zangu zote. Kisha ukafufuka ili mimi niwe mwenye haki. Ninakukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, kwa haya maombi mafupi kabisa nakukaribisha katika familia ya Mungu na kupa hongera sana. Ninakukabidhi mikononi mwa Roho Mtakatifu ambako ni salama, ana uwezo wa kukutunza na kukusimamia mpaka siku ile kuu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Basi jina langu naitwa Huruma Gadi, na ukumbuke tu kwamba Yesu ni Kristo na Bwana. Tukutane kesho muda.